Nafasi ya maafisa wa maendeleo ya jamii katika kuhakikisha kwamba wanawake wa mkoa wa Tanga wanaendelea kiuchumi. Tumefanya mazungumzo na maafisa wa maendeleo ya jamii, lakini pia tukaona kuna haja ya kutembelea miradi ambayo iko chini ya idara ya maendeleo ya jamii. Kwa hiyo tumetembelea kituo cha wanawake cha ushonaji pale Tayotai, lakini pia tumetembelea kikundi cha wanawake wanaopika vyakula kina mamalishe ambao kinaitwa Tanga Strong Ladies. Nia na dhamira ya kutembelea maeneo hayo ni kuweza kuona namna gani maendeleo ya jamii wamejikita kabisa kuwasaidia wanawake kukua kiuchumi. Kama wanawake hawatoweza kujikita kuingia katika fursa ambazo zinapaswa tikana katika manunuzi ya umma, hatuwezi kukua kiuchumi. Wanawake wafungue vikundi vyao, wavihamishe, wavipeleke kwenye makampuni zaidi, ili waweze kuingia kwenye fursa za manunuzi ya umma. Hicho ndo ambacho nimewashauri. Lakini mwisho wa siku natamani sana kupitia kiwanda kile cha wanawake cha washonaji nione kwamba kesho na kesho kutwa tunakuwa na tamasha la mavazi. Tamasha la mavazi ambalo limebuniwa na wabunifu kutoka Tanga na kutoka kwenye kikundi kile cha Tayotai. Hivyo nataraji kupitia afisa maendeleo ya jamii tutashauriana kwa karibu namna gani ya kuweza kuboresha ile ofisi ya kile kiwanda, kwa sababu nilitegemea nione kutakuwa na logo ambao wanajitangaza vizuri, logo ya Tayotai kwenye ofisi yao, na vile vile waweze kujitangaza vizuri kwenye mitandao ya kijamii. Wale wanufaika wa mikopo waweze kurudisha mikopo ile ili wengine nao wapate, lakini mwisho wa siku maisha yao yaweze kuboreka. Umuhimu wa hii idara ya maendeleo ya jamii, lazima waangalie namna gani tutaweza kuunganisha nguvu. Tutafanya kazi in a coordination way kuhakikisha kwamba hii jamii ya Tanga kweli inakwenda kuboreka kiuchumi. Kwa hiyo lazima maafisa maendeleo ya jamii wajue namna gani ya kuibua miradi, waweze kuandika miradi, wawe na mbinu za kuandika miradi, watafute wadhamini wa kuweza kuisapoti miradi ile ambao watakuwa wameianzisha. Huko ndo tunapaswa watu wote tufikiri kwa pamoja ili kuweza kuinua uchumi wa Tanga. Tusitegemee tu hela inayotokana na serikali, lakini tuone kupitia maendeleo ya jamii na wenyewe tumebadilishana mawazo, wawe na mawazo makubwa ya kuona namna gani tunaibua miradi zaidi. Mimi nimshukuru sana mkurugenzi pamoja na serikali kwa kuweza kutoa hizi fedha kwa ajili ya wanawake hawa na vijana kwa ujumla, lakini ninapenda kufanya kazi kwa karibu na afisa maendeleo ili kuhakikisha ile mikopo inaleta tija kwenye maisha ya watu, lakini mwisho wa siku waweze kuirudisha ili wengine waweze kukopa.
Kwa maafisa maendeleo ya jamii wote wanaofanya kazi kwenye ngazi za kata kuhakikisha wanafanya ufuatiliaji wa mara kwa mara katika vikundi vyote vya kiuchumi ili viweze kufanya kazi vizuri katika shughuli zao na hatimaye waweze kuboresha kipato chao. Lakini pia nitoe wito kwa watumishi mbalimbali wanaofanya kazi kwenye ngazi za kata, wakiwepo watendaji wa mitaa, watendaji wa kata na maafisa na wataalamu wengine wa ugani wanaofanya kazi kwenye ngazi za kata, basi wajue jukumu la vikundi ni jukumu la wafanyakazi wote wa halmashauri ya jiji la Tanga na sio la idara ya maendeleo ya jamii, kwani vikundi hiki vinafanya shughuli mbalimbali. Kuna shughuli za kilimo, tunategemea kwamba maafisa kilimo watashiriki, lakini pia vikundi hivi vinafanya shughuli za uvuvi, ufugaji. Yote haya ili yaweze kwenda vizuri, basi tunategemea kuwepo kuna ushirikiano mzuri wa kisekta kati ya idara ya maendeleo ya jamii na idara zingine zinazohusika katika miradi hiyo.